Katika kutazama ama kujifunza yale ambayo yatakayoweza kutusaidia kufahamu jinsi gani ya kuweza kulinda ama kutunza kile ambacho nachokwenda kukipokea, kuna sheria ambazo tunatakiwa kusimamia ama kusimama kwayo. Kwa hiyo tutakwenda kuziangalia, zimejigawa katika mafungu mafungu, kwa hiyo tutaenda nazo kwa sura hii. Sheria za kusimamia ili niweze kulinda ama kutunza kinachotoka kwa Bwana. Sheria ya kusimamia. Sheria ya kusimamia inatoka kwake yeye Bwana, ambayo inanitaka mimi kuweza kuipokea na kuitendea kazi, nisimamie hiyo ili kuruhusu yeye sasa kuweza kufanya yale ambaye aliyokusudia kuyafanya. Kwanza kabisa twapaswa tuelewe ya kwamba tumeanza kushuka mlima kama tulivyosema jana kwamba sasa tunaanza kushuka. Kwa hiyo leo tuko safarini, tumeshaondoka kwenye kilele chetu, tumeanza kushuka. Sasa ina maana katika kushuka ndio tunatakiwa, somo letu la leo linatuwekea angalizo katika kushuka kwetu. Kwa sababu kushuka, mtu sifikiri kushuka ni kushuka tu. Kuna mtu anaweza akashuka akaangukia pua na akaumia. Inategemea ujuzi, maana kushuka pia kuna ujuzi. Kupanda kunaweza kukawa rahisi kuliko hata kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunashuka sasa kutoka katika mlima ule mtakatifu ambaye Bwana ametuweka hapo jana. Na katika kushuka kwetu, jambo la kwanza kabisa, kuna kitu ambacho tutapaswa kukiangalia nacho ni umakini. Tuwe makini. Twapaswa kuwa makini katika kushuka kwetu. Napaswa kuwa makini katika kushuka kwetu. Napaswa kuwa makini sana katika kushuka. Pia natakiwa kuwa mwangalifu katika kushuka kwangu. Umakini unahitajika na uangalifu pia. Kwa nini umakini na uangalifu? Umakini ni kwa sababu kama nilivyosema, unapotazama ukiwa juu, unaona pale chini, unaweza ukadharau, ukaona kwamba si ni kushuka tu, alafu ukakosa kuwa mwangalifu katika kushuka kwako. Neno linatutaka tuwe waangalifu na tuwe makini, kwa sababu katika kushuka inategemea na usharp, yani ule mlima uko sharp kwa kiasi gani kwenda chini. Unaweza ukasimama ndio unaona chini, lakini unashukaje mpaka uweze kushuka chini? Kwa sababu iko milima ambayo unaweza ukashuka ukiwa unatembea na bila kujua kwamba unashuka, na iko milima ambayo lazima utafahamu kwamba nashuka. Sasa ufahamu wa kushuka ni ule uangalifu utakao kuwa nao na umakini kulingana na ule usharp ulivyo mlima ule. Sasa mlima tunaoshuka sisi ni mlima wa aina hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mlima wa aina hiyo, mlima ambao unaotutaka sisi kuwa waangalifu. Kwa sababu, kwa nini tunatakiwa kuwa waangalifu na kuwa makini? Kwa sababu adui ameweka mitego yake njiani katika kushuka kwetu, ambayo katika mitego hiyo unaweza ukajikuta usifike chini ama ukafika chini ukiwa hauko salama. Kweli ukashuka na ukafika chini, lakini ukishuka chini ukawa umeshapasuka vipande vipande. Ukishuka chini ukawa hauwezi tena, hata kile unachokitarajia kukipokea ukashindwa kukipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni eneo hili ni eneo ambalo liko very sensitive, ni makini, linatuhitaji umakini sana. Na hivyo ndivyo ambavyo watu wengi waliangalia pia sura ya wokovu, wakaona kwamba kuokoka sikumwamini Yesu tu alafu sijui nini na nini na nini. Lakini sasa unapokuja kuingia ndani na kuitafuta ile sura ya wokovu, unaona kuna umakini na uangalifu katika kuishi ndani ya wokovu. Sasa nisipoishi kwa umakini, nisipoishi kwa uangalifu katika wokovu, naweza basi nikajikuta nimeshaondoka kwenye wokovu pasipo mimi kujua. Na ndivyo ambavyo tunavyoona sasa hivi. Ukisoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11, Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari ule wa 8, Biblia inasema, kwa hiyo yaangalieni maagizo yote niwaagizayo leo, mpate kuwa na nguvu na kuingia mkamiliki nchi mwivukiayo kuimiliki. Unaona? Haya ni maneno ambayo hao watu waliambiwa kwamba yaangalieni maagizo niwaagizayo leo ili mpate kuwa na nguvu na kuingia kumiliki. Kuambiwa kwamba unaenda kumiliki, unaambiwa naenda kuingia kwenye nchi hiyo na nimewapatia, niliwaapia baba zenu, ni sawa. Lakini hapa kuna kitu, kuna neno ambalo amesema mpate kuwa na nguvu za kuingia. Neno hilo nguvu linamaanisha kwamba kuna vizuizi, kuna vitu ambavyo vitaweza mimi nisipokuwa makini na kuwa mwangalifu naweza nikashindwa kuingia hapo, pamoja na kwamba niliona ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa inategemea ni mtazamo gani nashuka nao, ni mtazamo gani naenda nao kuelekea kuingia ninakotakiwa kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo ndio ule umakini na uangalifu, ama kuwa mwangalifu katika kushuka tunavyoshuka, ama katika kuvuka kwetu ng'ambo ya pili, kwa sababu tunaenda kuingia katika ng'ambo ya pili. Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba natakiwa kuwa makini na kuwa mwangalifu. Haleluya. Kwa hiyo mpaka hapo umeweza kuelewa kwamba ni wapi tunaelekea. Kwamba tukisikia tu kwamba mteremko unaweza kuwa na matatizo yake. Wazungu wanasema cheap is expensive. Chochote kile ambacho unachokiona kina urahisi, kuna gharama, kina gharama yake. Kwa hiyo mstari wa 8 umeweza kuonyesha kwamba tunahitaji kupokea nguvu kutoka kwa Mungu, ambao ombi letu la kwanza litakuwa ni hili. Tunahitaji kupokea nguvu kutoka kwa Mungu itakayotuwezesha sisi kushuka kwa usalama, tufike salama, tuingie ng'ambo salama. Amen. Anasema mstari wa 9, nanyi mpate kuzifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi Bwana aliyowaapia baba zenu, ya kuwa atawapa wao na kizazi chao, nchi imiminikayo maziwa na asali. Amen. Sasa tunaona mahali tunakoelekea ni wapi? Tunaelekea katika kuona ule wema wa Bwana, kwa sababu Bwana aliposema nuru iliyo ya ushindi wetu, ina maana ushindi umesimama katika mapana na marefu na katika kina. Ushindi unaweza ukawa ni katika magumu uliokuwa unayapitia, Bwana anaenda kuyamaliza. Ushindi unaweza ukawa labda katika kufunguliwa kwako, labda ulikuwa katika vifungo fulani, Bwana anaenda kufungua. Ushindi unaweza ukawa umesimama katika lolote lile, kwamba njia zako zilifungika, labda milango yako ilifungika, anaenda kuifungua na kadhalika. Lakini vyovyote vile itakavyokuwa, mimi ninachojua ni kitu kimoja tu, kwamba yote hayo ni kwamba Bwana anaenda kutuingiza katika nchi ya asali iliyojaa maziwa na iliyojaa asali. Hicho ndicho ninachojua, kwamba ile nuru ambayo Bwana ameiangaza ni ili kuniwezesha mimi kuweza kuona na kujua neema hii. Kwa sababu gani nasema hivi? Taifa la Israeli Mungu alipomwambia Musa atume wapelelezi waende wakapeleleze ile nchi, walienda kweli na wakaenda wakapeleleza. Lakini waliokwenda kupeleleza walikuwa na sura mbili, yani waligawanyika mara mbili. Sura moja haikuona ile nuru ya ushindi, hawakuiona. Wale kundi la pili wakaona ile nuru ya ushindi. Ile kundi la kwanza waliyaona yale matatizo, lakini kundi la pili liliona ule wema wa Mungu na ile nguvu ya Mungu na ile ahadi ya Mungu. Kwa hiyo sasa unaona kwamba inawezekana kwamba ni kweli ndiyo Mungu amesema kwamba nuru yake imeshaachiliwa, lakini swali letu lilikuwa nalo tokea mwaka mpya tulipopokea neno hili, nitawezaje kuiona nuru ile ambayo imebeba ushindi wangu? Kwamba nuru ile inaweza ikawa mahali ama ule ushindi ukawa umewekwa mahali ambapo pana uharibifu. Ule ushindi unaweza kuwa umewekwa mahali ambapo pamejaa dhuluma, vitu vibaya. Lakini sasa je, nitaweza kuona? Kwa sababu Hiyo hiyo nchi ambayo Mungu aliwaambia kwamba wanaenda kuingia hapo, Mungu aliona wale majitu kule, Mungu aliona kila kitu na alijua kila kitu kilichokuwa kiko kule. Kama hivi sasa hivi ametangaza nuru ya ushindi juu ya maisha yetu, lakini analijua giza lililoko 2022. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa giza halina maana kwamba ile nuru yake itashindwa kuangaza, hapana. Kwa maana kwamba yale majitu hawakuzuilia ile asali kutokuwepo katika nchi ile. Hawakuzuilia yale maziwa yasitiririke katika nchi hii. Yalikuwa yanatiririkia wapi mimi sielewi. Maana ile mpaka sasa hivi kwangu pia mimi naona ni fumbo. Kwa maziwa yanatiririka yakitokea wapi? Ushawahi kujiuliza hiyo? Si mnajua maziwa yanatoka wapi? Kwa mwanadamu kwenye maziwa ama kwa mnyama? Sasa haya mambo yanatiririka yanatokea wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza leo, tutajua. Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba mahali ambapo Mungu amepakusudia ushindi wetu tunaijua ni mwaka huu 2022, na tunafahamu kwamba giza nene lipo. Sasa la msingi nalotakiwa mimi kulifahamu, natakiwa nitambue ile asali na maziwa, na haya mambo mengine ya giza mimi yasinihusu. Kwamba hata kama giza litakuwepo sio langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi nasema hilo sio la kwangu mimi. Mimi ni kwangu mimi kuna nuru ya ushindi wangu. Kwa hiyo hiyo ndio portion yangu. Kwa hiyo yale makundi mawili waliokwenda kule, kundi moja lilipoondoka kule na kuona ule ukuu wa Mungu kwamba hapana Bwana, Mungu hawezi kututoa kule na mkono wake mkubwa tulioona kule Misri ametufikisha hapa, alafu hapana Bwana, amesema kwamba ametupatia nchi hii. Kwa hiyo sisi tunachojua ni kitu kimoja, ameshatiisha yale majitu na ile hali yote ambayo ilikuwa inaonekana kwamba hatutaweza kukabiliana nayo. Kwa hiyo ule ugumu ambaye wewe unaweza ukauona katika mtazamo wa kibinadamu sasa hivi kwamba kuna ugumu ambaye unaona kwamba huwezi kukabiliana naye. Mimi ili mradi hilo neno tayari lilishakuja, hilo sasa ndio la kwangu, kwamba ninachojua ni neno moja tu, kwamba nchi hii inayokwenda kuingia inatiririka asali, maziwa na asali, ndicho ninachojua. Kwa hiyo mimi natakiwa nianze kujiandaa kunywa maziwa na kunywa asali. Amen. Sasa ukianza kuendelea kutafuta wale wanafili sasa, na wale majitu sasa, na hautakunywa maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakunywa maziwa kwa sababu siku hadi siku utakapokuwa unaenda ukitafuta kujua habari zao na kutaka kuona kujua nguvu zao kwamba unawezaje kushindana nazo, ndivyo utakavyoendelea kujiona wewe kuwa mdogo na duni mbele ya maisha, na ndivyo utakavyoendelea kuona kwamba hakika mwaka huu afadhali hata mwaka jana. Hapo ndio utasema sasa afadhali na mwaka jana, kwamba utauona mwaka huu unaendelea kuwa mgumu katika maisha yako. Lakini hiyo dhana nataka ifutike. Mimi kwangu ilishafutikaga, ishafutika. Nasikiliza nikueleze, miaka yote Januari siku zote mnasikia watu wakisema ni mwezi mrefu. Si watu wanasemaje? Na hata na sisi tulishasemaje? Mimi nishasemaje kwamba Januari ni mwezi mrefu, na unakuwaga mrefu kwa sababu ni mwezi wa mawaya. Mawaya sasa hicho Kiswahili cha Kenya, mawaya maana yake hakuna pesa. Yaani unakuwa waya, hauna pesa. Ndio nasema mawaya, mimi niko mawaya. Ni mwezi ambao hauna pesa. Kwa hiyo unakuwa mrefu kwa sababu kila mtu anakaa anachungulia February itafika lini? February itafika lini? Kwa hiyo unaona kama vile mwezi hauendi. Lakini mimi cha ajabu, kwanza mimi nimeshangaa, nashangaa hivi tarehe 6 ishafika. Yaani naona kama vile mwezi unakimbia. Na hesabu naona ala, tumebakiza tu wiki 3 tunamaliza mwezi. Juzi tulikuwa hapa na prayer summit. Hata sijageuka hivi nikaanza kutafakari hata prayer summit ilikuwaje. Tayari naona naenda kuingia katikati ya Januari. Hiyo yote inatokana na nini? Ni kwamba mimi Wanefili wale majitu walioko 2022 mimi hawanihusu. Kule mwanzo nilikuwa nikiwaona, lakini sasa mimi nimesema sitaki kuwaona kwa sababu mimi nachuchumilia ule ushindi wangu ambao umebebwa katika nuru ambayo iliyoangaza. Kwa ile nuru ya Kristo Yesu ndio inayonipa mimi kuona kwamba siku zinaenda sasa katika ile majira yanayotakiwa kiusahihi, kwamba sio kwamba siku zinakawia kwa sababu sina pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nina kitu ninachochumilia. Kwa hiyo hiyo dhana iondoke kwetu. Kama tunatarajia kwamba Mungu ambaye tuliona jana, tuwe na tarajio, tuwe na dhamirio. Kama ninatarajia kuona Mungu akifanya kitu mwaka huu, hiyo dhana ifutike ndani yangu na niweze kujua kwamba ninachotazama mimi ni asali na maziwa, kwamba lile neno mimi Bwana lilosema na mimi mwaka mpya ule, basi mimi hilo ndio la kwangu, na hilo ndio nitatembea na hilo ndio nitamdai.
Kwamba nikiona hata ikiwa nini mimi nitageuka, lakini Bwana ulisema nuru yako inaangaza kwangu. Yaani ndio nikufundisha hiyo, ndio utatembea nao mwaka mzima. Hata ukiona kwamba ni giza gani linakuja, unalo neno la kwenda nalo mbele za Bwana. Unaambia wewe ulisema kwamba nuru yako imeangaza kwangu. Ulisema kwamba ushindi wangu uko katika nuru yako. Naomba niangazie hiyo nuru yako iko wapi? Nataka niione. Naomba ukaniangazie. Naomba ataileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangaa lile giza lililokuwa limeanza kujitokeza, limeshapigwa kikumbo, limeenda zake. Alafu unaona sasa nuru, changamko linaanza kutokea na milango utaona inafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo tunaona sasa ni wapi tunapokwenda kuingia, kwa maana yake tunatakiwa kufocus, kuanza kutazamia, kuchuchumilia katika yale tunayokwenda kuyapokea kama tulivyosoma mstari huu wa 9. Na ili niweze kuifikia hiyo asali na maziwa ambayo Bwana ameniandalia, natakiwa niwe mnyenyekevu. Yaani kushuka kwangu ni lazima. Haleluya. Kushuka kwangu mbele za Mungu ni lazima na sio hiari. Yaani sihitaji kubembelezwa, sihitaji hata kuhubiriwa. Hilo natakiwa nilifahamu. Natakiwa nilifahamu ya kwamba natakiwa nishuke mbele zake, ninyenyekee mbele zake, ili kuweza kumfanya yeye aweze kuachilia kwa wepesi na kwa urahisi ule ushindi wangu wa mwaka huu. Amina. Utaandika Isaya 66 mstari ule wa pili B. Anasema, maana mkono wangu uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Yaani hilo Bwana ameliweka wazi, alafu hawezi kugeuka wala hawezi kubadilisha. Hiyo ndio bahati mbaya, kwamba hawezi kugeuka akaenda kinyume na hapo. Mara nyingi kuna vitu kama hivyo huwa tunafikiri kwamba vinaweza vikapita pupu na upepo vikaenda, kwamba Mungu saa nyingine haangalii vitu hivi, haoni vitu hivi, hajali vitu hivi. Lakini nataka nikwambie anavijali na anaviona na anavifuatilia. Katika maisha yetu mara nyingi tumejaribu kuishi katika ujanja, yani kwa maana hiyo ya kutokutaka kushuka na kunyenyekea. Kwa hiyo tunaishi katika ujanja, yani maisha yetu katika wokovu tumeyaweka yakawa kiujanja ujanja. Unajua kuna watu wanaishi wajanja. Mimi naita ni utapeli kabisa. Maana utapeli sio kwamba lazima nikamnyang'anye mtu pesa kwa njia ya ulaghai, hapana. Ujanja ni utapeli. Utapeli ni lugha tu ambayo ndio inatumika sasa. Kama iko kwenye dictionary sijui, kama ilikuwa haijulikani ndio sasa imetambulika, lakini utapeli ni ulaghai. Ulaghai ni ule ambayo najua kabisa kwamba ninatumia maneno haya kukufanya wewe utoe kitu ama ufanye kitu ambacho hukutakiwa kufanya. Kwa hiyo mimi nakulaghai. Ndio utapeli sasa, kwamba mimi nakupa maneno ya kufanya wewe unipe pesa ambayo najua kabisa kwamba ustahili kunipa, na hichi ninachosema ni uongo, lakini nakufanyia uweze kunipa hiyo hela. Kwa hiyo ndio utapeli. Kwa hiyo utapeli ni ulaghai, na ulaghai ni ujanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulaghai ndio ujanja. Sasa katika maisha yetu mara nyingi tumejaribu kuishi katika ulaghai. Sikilizeni niwaambie, ni vyema tukafahamu kwamba Mungu anaona sirini. Hiyo ni point. Haijalishi kwa mtazamo wangu wa nje mimi nitaonekana vipi. Kama kuna kitu napaswa kukijali ili niweze kufikia hiyo hatua ambayo tunakwenda sasa, lazima niangalie muonekano wangu wa ndani umebeba sura gani. Sababu kama umebeba ulaghai, kwa maana huo utapeli, nikimaanisha ujanja, naomba niseme leo iwe ni siku ya kutengeneza, kwa sababu tunataka sisi kesho tuingie, na usije ukatusindikiza alafu tukakuacha barabarani. Lakini leo iwe ni siku ambayo utatengeneza kwamba ndani yako, unajua kuna mtu mwingine, kwa mfano mimi naweza nikajua kabisa kwamba kuna hatari hii kwako wewe Ngea, alafu na mimi ni kweli najua, alafu nikanyamaza.
Na haipendezi. Na ndani yangu kuna giza, hakuna nuru. Na hata nikiwa mbele yako nikazungumza na wewe tukacheka, lakini naijua hatari. Nimeishi na wewe kwa ujanja, kwa hila, kwa udanganyifu, kwa utapeli, kwa sababu nimejua kitu ambacho nilipashwa kukufanya uepuke, lakini sikufanya. Ni ujanja, ni hila. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mara nyingi tunaishi hivi. Unajua mimi kwa nini watu hawanipendi na wengi wanashindwa, hata nyinyi hapa najua kuna wengine mnashindwa kabisa, hata mkinitazama mnaona kama vile sasa huyu sijui nitamuingia namna gani. Sasa hiyo ndio sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanana sasa tukaenda pamoja, hautanitazama kwa sura hiyo unaonitazama nayo. Sijui kama unanielewa. Ehe, hiyo ya kufanya kwamba ustahili kuniogopa. Kinachofanya uniogope ni kwa sababu kuna kitu hakijakaa sawa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapashwa uone kwamba tunaenda pamoja na ufurahie. Bwana Yesu asifiwe sana. Uone kuwa karibu yangu ni sahihi, kwamba uwe na uhuru. Utengeneze uhuru huu. Ule uhuru ambao unaokosekana kwako ni kwa sababu kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijui kwa nini nasema hivi. Lakini kuna mtu nafikiri anatakiwa afunguliwe katika eneo hilo. Nani sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kuna hali ambayo huo ni ujanja. Maisha ambayo tunayaishi yanapashwa yawe meupe kule ndani, meupe meupe kiasi ambacho hata nikiona kitu ambacho ni namna gani lazima niseme. Yaani lazima niseme, na mimi hiyo ndio tabia yangu. Lazima niseme. Na kama ni kuonya lazima nionye. Kama ni kukaripia lazima nikaripie. Lakini najua nikitoka hapo nimetimiza wajibu wangu. Ndani yangu giza haliwezi kukaa. Lakini unaweza ukasema kwamba mnakaa mkawa kama hivi kundi, alafu wao unajua kabisa kwamba huyu anaenda vibaya, alafu mnachekeana, mnakaa mnaongea, mnachekeana mpaka mtu anaangamia. Na wakati huo unajua na unaona, alafu unasema unaenda mbinguni. Wewe tapeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Giza liko ndani yako. Sio kama kuna mtu ananielewa. Sasa hivyo ni vitu ambavyo tumezoea kuviishi bila kujua kwamba vina madhara. Vina madhara. Na hivyo huwa vinakuzuia hata we kusogea mbele. Kwa sababu wakati Mungu anapoleta jambo fulani kwa lako, kwa mfano, nitoe mfano, niko mimi, niko Jema, yuko Jema. Alafu mimi naishi kwa dhambi za siri, lakini Jema anafahamu. Alifahamu vipi? Atajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anacheka na mimi na anakaa na mimi kila siku. Mimi naweza nisijue kama yeye anajua, lakini yeye anajua mimi niko vipi. Anapashwa kunikabili. Mnaelewa maana yake ni kitu gani? Anapashwa kunikabili. Ikifika mahali nikaharibikiwa kabisa, nikamezwa na shetani, na siri ile Jema ulikuwa nayo, nasema hivi, jehanamu ni ya kwako, labda utubu. Ndio maana nikasema leo mtu atengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ndio ile sura ambayo mtu anafika mahali mpaka anasema huyu sasa, mtu anatamani kukimbia ajifiche asionane na mimi. Usiogope. Hiyo ni nuru. Sasa ndio nuru tunayoizungumzia. Kwamba tena ungekuwa kama ni mimi nikiona mtu wa namna hiyo napenda kukaa karibu yake kwa sababu najua sitatembea gizani. Lakini nikikimbia ina maana giza linanitafuna na naendelea kukimbia kwenda kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mna bahati, Mungu nyinyi mna bahati sana mmepata mtumishi wa namna hii. Na mumshukuru Mungu. Kwa hiyo ukianguka ukafa kwenye dhambi ni wewe umetaka. Amen. Ni wewe umetaka. Lakini mimi sitakuona nikakuacha. Sikuachi. Nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema. Haleluya. So ujanja ambao tumekuwa tunaishi nao ni sababisho kuu la kuzuia mimi kuweza kufikia asali yangu na maziwa yangu. Kwa sababu mpaka Mungu akayafunua hayo kwangu, alinitegemea mimi katika kutengeneza hayo. Sasa mimi ninaposhindwa kusimama katika nafasi hiyo, ninamfanya Mungu naye ashindwe kusimama katika nafasi yake kwa ajili yangu. Kwa sababu anabaki ananisubiri. Nafanya nini katika hii? Nafanya nini katika hii? Na atakuwa kila mara analileta kila mara. Sasa usifikiri kwamba kila wakati, mfano kama mimi naishi kwenye dhambi alafu kila wakati ikawa wewe unagundua kitu kwa ajili yangu ukafikiri ni bahati mbaya. Ile ni Lights hizi ni cheche zinatupwa kwako kwamba fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu. Kwa hiyo kabla hali haijakuwa mbaya, kabla hali haijakuwa mbaya. Kuna watu wako kuzimu leo wasingekuwa huko kama wale ambao walitakiwa kusimama hivi ninavyosema wangesimama. Na kuna watu walitakiwa wawe humu ndani ya kanisa hili, lakini hawapo leo kwa sababu yule aliyetakiwa kusimama alishindwa kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Kuna watu ambao wameharibikiwa sana katika maisha yao kwa sababu kuna mtu alitakiwa asimame mahali palipobomoka kwa ajili yake, hakusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijaribu ukakubali kuibeba hatia ambayo itafunga mlango wako wewe kwa sababu ya huo ujanja kwamba unajua kitu alafu unajifanya hujui, unaona kitu alafu unajifanya huoni. Leo niseme hivi, kama uliwahi kuishi hivyo na kama ulishawahi kufanya hivyo, utatubu tu mbele za Mungu mwenyewe, utasema naye wewe, wala sihitaji hata kukwambia njoo mbele. Utakapofika wakati wa maombi utaliweka hilo, kila mtu atatengeneza na uanze upya na Bwana. Amen. Na usije ukanyamaza, unafanya kazi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hilo usije ukazuia ama ukamfanya Mungu akakuzuilia mafanikio yako ama ushindi wako ambaye ameshapanga kukuachilia, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimekushikilia vya sampulio. Viko vingi, lakini wacha leo nimepewa kusema hiki nikisema hiki, vingine tutakutana kwenye masomo mengine. Kwa hiyo hichi ukiangalie sana katika maisha yetu. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna hii ya kuishi katika ujanja itakupelekea wewe kukwama pia kwa upande wako, na hata kama utafanikiwa itakuwa ni kwa muda mfupi, alafu utajikuta tena unakwama. Lakini tunachotafuta sisi sasa hivi ni kwamba tunapomaliza maombi haya tunataka tuingie mahali ambapo mkono wa Bwana utaonekana kwetu usiopingika na usiozuilika na usioweza kukatika. Kwamba Bwana akianza kufanya iwe ni endelevu. Katika hilo, kama kuna mtu anaamini apige makofi mbele za Bwana. Haleluya. Ujanja wa maisha ya namna hiyo na ujanja wa aina nyingine tena nyingi, au ujanja, yani maisha ya ujanja ujanja kwa sura hiyo niliyosema na sura zingine, unamfikisha mtu ama kumfanya mtu anaingia kwenye mashindano na Mungu. Yaani mwanadamu unaingia kwenye ushindani na Mungu. Unaingiaje ushindani na Mungu? Unaingia ushindani na Mungu kwa sababu wakati unatakiwa kufanya hivi wewe ufanye. Kwa hiyo huko ni kushindana na Mungu. Na hakuna mtu anayeshindana na Mungu akashinda ama akafanikiwa. Kwa hiyo popote ambapo unapojikuta kwamba una vitu vinakushikilia vya namna hiyo, tambua kwamba tayari umeshaingia katika kushindana na Mungu katika yale anayotaka yeye na wewe una ya kwako unayotaka. Kwa hiyo mnashindana. Unajua kwenda kwa mtazamo huu wa kutokushindana na Mungu, mfano ule wa jana, kwa maana kwamba kuna mahali Mungu atakuwa anataka kukufikisha wewe, lakini unapoingia kwenye ushindani naye kwa sababu ya aina ya ujanja wa maisha ambayo unaoishi, hautafika mahali alipokusudia kufika. Maombi utaomba, kufunga utafunga, lakini hautafika. Lakini sisi tunataka kufika. Ndio maana tunataka leo kile kitu ambacho kilikuwa kimesimama kwa ajili ya kunifanya mimi ama kumzuilia Mungu asije akanifikisha katika ile hatima ama kusudio lake, niweze kufika. Amen. Kwa hiyo kushindana na Mungu kuondoke ndani yetu. Lengine hilo utaliweka, utajua namna gani ya kuyaunganisha. Kushindana na Mungu kuondoke ndani yetu, kwa sababu kushindana na Mungu kunasababisha uharibifu mwingi ndani yetu. Vitu vingi huwa vinaharibika kwetu kwa sababu ya kushindana na Mungu. Amen. Kushindana na Mungu katika yale anayoyataka na mimi nina ya kwangu ninayotaka, kunazuia, kunasababisha vizuizi, na kama kuna kitu ambacho kilikuwa kifanyike kwa mwezi mmoja kitachukua miaka. Sasa haipendezi tukafikia hapo, kwa sababu jinsi ninavyoendelea kushindana na Mungu ndivyo ninavyoendelea kuzalisha uharibifu kwangu. Ninavyoendelea kushindana na Mungu naendelea kusababisha kushindwa mimi. Kwa hiyo ninavyoendelea kushindana na Mungu ni kwa hasara yangu na sio kwa hasara ya mtu. Nilipogundua hilo mimi nilijiachilia, kwa sababu nilishindana na Mungu sana wakati fulani, sana sana sana, lakini damages na kuja kulipa kurudisha ile hali ya uharibifu ikae sawasawa, kuna gharama ambazo singetamani mtu akazilipa. Kwa hiyo ndio maana Mimi nilipita huko katika vitendo kwa sababu nilipita hapo pagumu, lakini leo Bwana amenileta kwako kwa njia ya neno. Lipokee, uliishi, usiruhusu uharibifu kaingia kwako kama kwangu mimi ulivyoingia. Ni mbaya na singetamani ukaingia kwa mtu. Kwa sababu kwa hiyo ni vema mtu akakubali kusarenda mapema na kukubali kabla damages hizo ama uharibifu huo haujaanza kutafuna ndani kwangu ama hujaanza kutengeneza mazingira ya kuniharibu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana, na kusababisha hasara. So mstari huu wa 9 tunasoma nanyi mpate kuzifanya siku zenu, nanyi mpate kuzifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi Bwana aliyowaapia baba zenu ya kuwa atawapa wao na kizazi chao, nchi imiminikayo maziwa na asali, ambayo ndio tumeiona ya kwamba tunataka tuone hiyo asali inamiminika kutoka wapi na maziwa yanamiminika kutoka wapi. Maana yake ni kwamba hicho ni kitu cha tofauti katika mitazamo niliyozoea mimi, kwamba kitu ambacho ninachoenda kuingia kwayo ama kitu ninachokwenda kukiona ama kitu ambacho Mungu anatarajia Mungu anaenda kuanza kufanya ni tofauti na kile nilichozoea mimi. Haleluya. Tofauti na kile nilichokizoea mimi, kwamba kuna aina fulani ya ili niweze kupata pesa nilikuwa nimezoea, lakini sasa mimi nataka kuona huu mlango. Ndio maana nikasema nilikuwa so much concerned, nikasema haya, mimi najua maziwa yanatoka kifuani kwa mama, yanatoka kwenye chuchu za wanyama. Mimi nataka kujua haya maziwa na asali yanamiminika kutoka wapi. Mimi hilo ndio swali langu nilionalo na Mungu leo, kwa sababu ndio nataka mlango huo ufunguke kwangu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kama kuna mahali ambapo huwa vimekaa na vinahitaji kuachiliwa, na yamkini mimi nilizuia kwa sababu ya vitu fulani fulani, leo lazima vikwazo hivyo na vizuizi hivyo vilivyokuwa vimezuia hiyo asali isimiminike na kutiririka, kwa sababu sikuambiwa kwamba naenda kuchota, sikuambiwa naenda kukinga, sikuambiwa naenda kupakua. Ni kwamba itamiminika, itajimiminikia, kwamba ni kwa ujazo mwingi ambao usio na kifani. Ni ndio lugha ambayo naweza nikaizungumza. Itakapoanza haitakatika. Haleluya. Itakapoanza haitafanya nini? Haitakatika. Tukisoma mstari wa 10 anasema, kwa kuwa nchi muingiayo kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka. Haleluya. Si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, uliokuwa ukifanya nini? Hapa mahali ni patamu sana. Ngoja nipasome alafu nitarudia kusoma tena. Naanza mstari wa 10. Kwa kuwa nchi muingiayo kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka. Nataka kusema kwamba tunakotazamia kuingia kesho ni kwamba ni tofauti, tunaingia mahali ambapo hatutakutana na yale tuliokuwa tumeyazoea.
Amina.
Misri kulikuwa na aina fulani ya maisha, lakini ninapokwenda kuingia sitakutana na yale niliyokuwa nayo huko. Maisha ambayo nilikuwa nikiyaishi hapo nyuma yatafutika kwangu. Mimi nasema hivi kwangu, mimi sijui kwako, kwangu yatafutika na wewe utakuwa shahidi. Wewe utakuwa shahidi. Sasa mimi sijui utanifanya mimi shahidi pia kwako ama utanitazama tu. Mbona Paulo unanitazama sana? Uamini nini? Wewe uamini nini? Utakuwa shahidi tu hata huko uliko. Uko wapi? Simiyu? Ehe, Peter atakwambia. Ukienda atakwambia. Mama alisema tutakuwa mashahidi, tumekuwa mashahidi. Yaani mimi huo ndio mtazamo wangu kwamba nchi ninayokwenda kuiingia haifanani na nchi niliyotoka. Kwamba kama nimesema naruka ngavuka ng'ambo ya pili, na kwa nini nivuke ng'ambo ya pili kama kunafanana na kule nilikotoka? Kwa nini nisikae kule? Si kama unaelewa? Why all this trouble? Kwa nini nipate tabu yote hii ya kutaka kwenda kuingia ng'ambo ya pili ambayo bado itaenda kufanana na kule? Mimi nasema ni hapana, kwa maana leo naenda kuchora ule mstari, wazungu wanasema demarcation line. Nachora mstari ambao ng'ambo hii haitanifikia tena ng'ambo hii.
Amen.
Kwamba mstari huu ni mstari ambao mimi nikihama huku nimehama once and for all.
Amen.
Natamani na wewe uwe hivyo.
Amina.
Wewe ukinitazama tu kama vile unashangaa shangaa, utabaki ukishangaa.
Lakini nataka na wewe mmoja wa kudhamiria hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia nchi hiyo mnayoiendea haifanani na Misri mlikotoka. Si mfano wa Misri, kwa maana chochote kile ambacho kilikuwa Misri hakipo kule. Hakuna. Na hakuna chochote ambacho wanaweza kukifananisha na cha huko. Na mimi ninajua kabisa mahali ambapo Bwana anakwenda kutuingiza, hata kile ambacho nilishakiona kwake nikasema, mimi nasemaga nikiangalia mabati na muona Mungu. Na hii ni ng'ambo bado, lakini ng'ambo inayokwenda kuingia ya pili nitaona vitu vingine.
Amina.
Nitaona vitu vingine.
Amen.
Nitaona vitu vingine.
Amen.
Natamani na wewe uone vitu vingine.
Amina.
Natamani na wewe pia uone yale ambayo Bwana ameyaweka katika ng'ambo hiyo tunayokwenda kuingilia.
Amen.
Nchi hiyo sio kama mfano wa Misri mlikotoka. Huko kulikuwaje huko Misri? Hebu tuone kulikuwaje. Anasema huko Misri huko uliokuwa ukipanda mbegu zako. Misri ni mahali ambapo walima wewe na kupanda mbegu wewe, kwa maana kwamba watumia jasho lako na nguvu zako kwa ajili ya kupokea. Nisikilizeni vizuri sana. Haina maana mtu asifanye kazi. Nitasema, nitaeleza kwa kirefu mwisho. Misri ni mahali ambapo nalima kwa kutumia mikono yangu na kupanda mbegu, kwamba lazima nipande ndiyo nivune. Misri ndio ilikuwa hivyo. Nisipopanda sitapata chakula. Kwa hiyo inapofika kipindi kama hichi cha kuandaa mashamba, mwezi wa pili huu lazima niandae mashamba, nipande kabla mvua hazijaanza. Mvua zikianza mbegu zangu ziwe ziko chini zinasubiri wakati. Anasema uliokuwa ukipanda mbegu zako humu na kuinyesheleza kwa mguu wako. Kwamba kuna kuhenya ambapo nilihenya, nilipanda mbegu na nikatumia nguvu zangu na maji yangu kwa kuyatafuta kwa gharama zote na kunyeshea. Mvua ya Mungu hainyeshi, lakini mimi nimetafuta kwa juu chini mpaka nikahakikisha mazao yangu yamenyeshewa. Na kama ni mvua ya Mungu kunyesha, ili nigharimu pia kufunga na kuomba ili Mungu aweze kunyesha mvua yake ili niweze kupata mavuno. Lakini sema lakini,
Lakini,
sema lakini, sema tena lakini.
lakini, lakini,
Kama una Biblia nenda kwenye mstari wa 11, nataka tusome wote. Sema lakini, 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 lakini.
lakini, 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 lakini,
Sasa mimi nasema nyinyi mnafuata. Lakini nchi muivukiayo kuimiliki ni nchi namba 1 ya vilima vilima,
lakini, nchi mwivukiayo kuimiliki ya milima milima,
ni nchi ya mabonde,
bonde,
nayo hunyeshwa maji ya mvua ya mbinguni.
nayo hunyweshwa ya mbinguni.
Nilipokuwa Misri nilinyeshea kwa miguu yangu, kwa maana nilienda kutafuta maji nikaja nikanyeshea, ndio mboga zikaota. Kama sikuenda kwa miguu yangu kuchukua maji, kama ni kwenye wherever, kwenye mto, kwenye nini, nikaja nikanyeshea, zile mboga zingekauka. Lakini na maana ya kufuta Misri. Lakini nchi ninayokwenda kuivukia na kuingia inanyeshewa mvua na Bwana mwenyewe. Maji yanatoka kwake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake, kwa nini maji yanatoka kutoka kwake mwenyewe? Kwa sababu mbegu alishaipanda yeye. Kwa hiyo majira ya kumwagilia anayajua yeye. Mimi siyajui majira ya kumwagilia, lakini kwa neno lake alilosema na mimi, ambalo amesema na sisi mwaka mpya, haya ndiyo majira yake ya kumwagilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui kama kuna mtu ananielewa. Nilisoma ile andiko nikatetemeka mwenyewe nikiwa chumbani.
Nchi yenye milima, nchi yenye mabonde, hunyeshwa maji ya mvua ya mbinguni. Endelea kusema na mimi, sema nayo ni nchi itunzwayo na Bwana. Aha, la kwanza inanyeshwa na yeye. Sawa eh? Maji yanatoka kwake. Ya pili anaitunza yeye, sio mimi. Gharama ya kutunza iko kwake. Maana kwamba ninapoingia kwenye ng'ambo ya pili, gharama ya kutunza yale yaliyo yangu na kunitunza mimi ng'ambo ya pili ni ya kwake. It's not mine, sio ya kwangu. Mimi sio kama mtu anaelewa mimi nasema kitu gani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Gharama ni ya kwake. Anasema itunzwayo na Bwana. Naendelea, Mungu wako. Soma tena na mimi, sema macho ya Bwana
Macho ya Bwana
Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka.
ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho.
Jicho la Bwana litakuwepo hapo.
Amina.
Jicho la Bwana litakuwepo katika yale aliyokusudia kunifikiria mimi.
Amen.
Jicho la Bwana litakuwepo likitazama na kufuatilia hatua kwa hatua, kuhakikisha kila alichokuwa amedhamiria, amekusudia kwa ajili yangu katika mwaka huu 2022, hakuna hata tone limedondoka chini. Jicho lake litatazama. Tangu sio mimi nimesema, wewe unasoma kwenye Biblia.
Amina.
Tangu mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka jicho lake litakuwa hapo.
Amina.
Na jicho lake likiwa hapo, adui hawezi kuja, hawezi kusogelea.
Amina.
Hata kama atakuja, hawezi kugusa. Maana jicho la Bwana linapokuwepo hapo, ndio ulinzi wake huwepo. Sisi kuna mtu anaelewa anasema kitu gani? Ombi hili tunahama kutoka kwenye kulima na kupanda mbegu wenyewe na kunyeshea kwa miguu yetu. Tunavuka kuingia. Hili ndio sasa ombi kuu la somo hili. Tunavuka kuingia kwenye nchi ambayo Bwana ndio atakayenyeshea. Bwana jicho lake litatazama, ataitunza kuanzia tarehe 1 Januari, tangu alipotupatia neno lile mpaka mwisho tunamaliza mwaka huu. Haleluya. Hilo ndio ombi kiini sasa cha ombi ama cha maombi ya hili somo tunalojifunza sasa hivi. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni nchi ambayo Bwana anakwenda kutuingiza hapo. Ndio twavuka tuingie hapo. Ndipo tunapovuka tuingie wapi? Hapo. Amani, wewe nitazame vizuri sana, alafu kisha ukayatendee kazi. Amen. Uvuke uingie hapo. Haleluya. Amen. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari kuanzia, tunasoma kuanzia mstari wa 8, na huu ambaye tumesoma ni mstari wa 11 na 12. Ndio umebeba sasa kuvuka kwetu. Hapo ndio mstari tunaovuka nao. Amen. Mstari wa 13 anasema, mstari wa 13 anasema, tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kuna sheria na kanuni ambazo zinatupaswa kuziishi tunapokuwa ng'ambo, ili hayo ambayo aliyosema yaweze kutimilika kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitayataja kwa haraka haraka kwa sababu yako hapo kwenye mistari. Nitataja tu mstari na kusoma ili tuweze kumaliza. Huo mstari wa 13 ni namba 1 ya sheria. Namba 1 kati ya sheria 9 za kutufanya tuishi ng'ambo tukiyaona hayo ambayo Bwana amesema, ameahidi. Namba 1 ni hiyo mstari wa 13.
Ambayo anasema kusikia maagizo yake, kumpenda Mungu na kumtumikia kwa moyo wangu wote na roho yangu yote. Sasa hapo kipimo chake Kristo Yesu kiingie ndani yako, alafu kisha uone kwamba hiyo sheria namba 1 imekukuta wewe wapi. Uko ndani ukiitimiza ama uko nje? Kama uko nje, iwekee alama, utaiomba ili uweze kuvuka ng'ambo, kwa sababu tunavuka na hatuvuki kwa mzaha, tunavuka katika kila hatua ambayo anataka tuvuke. Kwa hiyo sasa ili niwe pale, lazima nihakikishe kwamba maagizo yake niko tayari, kwa sababu kama nimekuwa siendi katika njia hiyo, basi nitaweka promises, nitaweka ahadi zangu na yeye kwamba Bwana unanivusha niingie, na kuahidi nitafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaona utaki, unaweza ukanyamaza tu na itakuwa mema kwako pia. Amen. Lakini la kwanza ni kushika maagizo yake na kwa bidii. Maanake hapo amesema kwa bidii. Kwa bidii, sio kwa ulegevu, sio kama utakavyo, sio kama uonavyo, na si kama upendavyo. Kwa bidii kama apendavyo yeye. Kile ambacho tumesema kwamba mazingira yangu yakae pembeni na hali yangu ikae pembeni na kila kitu changu kikae pembeni, niangalie hicho kwanza. Hiyo ni hatua ya kuikana nafsi. Kuikana nafsi ndio inayoweza kukuingiza katika hatua hii, sio kwa maneno tu, kwamba unapoingia hata kwenye maombi, wakati umeona kuna ugumu kwako katika hilo, mwambie Bwana auwe nafsi yako ili uhai wa nafsi yako uondoke, ndio utaweza kutimiza hilo. Uhai wa nafsi yako ukiwa bado upo, utaomba, lakini utabaki pale pale, hautaweza, kwa sababu nafsi yako itabaki ikiendelea kushikiliwa. Ni hatua ambayo naifahamu, ambapo kwangu nilikuwa na struggle kubwa sana mpaka nikafika mahali nikavuka hapo. Ilinitesa hata mimi. Kwa hiyo ndio maana nasema hii ni hatua moja. Unasikia maagizo ya Bwana, lakini nafanya kwa ulegevu. Nayasikia maagizo ya Bwana, sitaki kufanya kwa bidii, nataka nifanye kwa wakati wangu, kwa sababu naona kwamba nina vitu vingine. Kuna vitu naviona priority. Kuna wakati mwingine nilikuwa naona kabisa kwamba natakiwa kufanya hiki, natakiwa kufanya hiki, alafu nashangaa nimeletewa vitu vya kwangu vya kawaida. Sasa hiyo ndio naanza kukumbushwa mambo fulani fulani, tena ni ya muhimu, ili niondoke hapo. Na wakati huo nilikuwa nasema ngoja nifanye hii kwanza alafu nifanye hii. Lakini baada ya kufika mahali nikaigundua hii siri na kutaka kwangu kuvuka ng'ambo ya pili, nilikuwa chochote kinachokuja mbele yangu, ili mradi kinakuja wakati ambao ni mwingiliano wa Bwana, hicho kitu lazima kisubiri, hata kama ni kitu gani. Labda basi itokee kwamba niko kwenye mazingira ambayo yamepita uwezo wangu mimi, sasa nimeshikiliwa mahali ambapo niko nje ya uwezo wangu, ndio nitasarenda kwake, lakini lazima nihakikishe nimesema na Bwana kabla sijafika katika ule wakati, kwamba nitahakikisha nimeshatengeneza na kuomba radhi kabla. Sitachukua tu just for granted kwamba si Bwana anajua. Na hilo limekuwa likitutesa sana, kwamba unasema Mungu anajua, Mungu anaona niko hapa. Ni sawa, anakuona uko pale, lakini yeye alijua anataka kuona ukiwa wapi. Sasa hata chukuliana na wewe kwa sababu ati wewe unafikiri yeye anaona. Ni kwamba anaona ndio, lakini je, alikutaka nini yeye? Alitaka nini kwako? Hilo ndio la msingi. Kwa hiyo hapo mahali ni pagumu. Kwa hiyo neema Mungu imtoshe kila mtu. Huo ni mstari wa 13, kushika maagizo kwa bidii na kumpenda na kumtumikia kwa moyo wangu wote, kwamba kwa moyo vingine vinaweza vikapokea moyo wangu nusu, lakini sio kwa ajili ya Bwana. Bwana lazima moyo wangu wote na roho yangu yote ikamilikie pale. Amen. Nikienda mstari wa 16, hiyo ni ya pili, anasema jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Mstari wa 16. Mstari wa 16. Naomba nizipange hivi: kusikia maagizo ya Bwana iwe namba 1, kumpenda Bwana iwe namba 2, kumtumikia Bwana iwe namba 3. Amen. Na hii sasa kutunza nafsi yako ambayo tumeisoma hii mstari wa 16 iwe namba 4 katika hizo 9 nilizokuambia kwamba unaitunza nafsi yako. Dhamana ya kuitunza nafsi ama kuibeba nafsi ni ya kwangu. Nafsi yangu ni ya kwangu, sio ya Mungu, ni ya kwangu. Kwa hiyo Ni mimi, ndio maana Mungu aliweka maamuzi kwangu ya mimi kuamua. Ndio hapa anasema kwamba msije mkadanganyika. Itunze nafsi yako usije ukadanganywa, kwamba nimeweka uwezo kwako wa kuamua. Ukiona kwamba unataka kudanganyika, sawa, unaweza ukaendelea na hata kufanya kitu atakuacha. Lakini anasema tusije tukadanganyika. Unaweza ukajikuta umeshaingia mahali pa kuabudu miungu pasipo wewe kujua. Kwa mfano, tunatazamia mambo makuu kutoka kwa Bwana, lakini hayo hayo mambo makuu yanaweza yakageuka kuwa miungu kwetu sisi na yakasimama mbele kama sanamu, na nikaingia kwenye nafsi yangu ikaingia kwenye udanganyifu, nikaacha kumwabudu Mungu, nikaabudu vitu. Hamjaona watu wana vitu alafu kisha vikawafanya wakashindwa hata kwenda kanisani? Mtu akaanza kuwa na uzuri, kazi uzuru, sijui mke uzuru, watoto uzuru, sijui nini uzuru, vitu kile hivyo vitu tayari ndio vimekamata nafsi sasa. Kwa hiyo sasa uzuru kwa ajili ya Bwana upo kwa sababu kuna kitu kimechukua nafasi, kwamba nafsi yangu sikuweza kuitunza. Kuitunza nafsi manake ni kuhakikisha kwamba nafsi yako haitoki katika ile alama ya utii wako mbele za Mungu, isiondoke hapo. Namba 4 hiyo, sawa eh? Jitunze nafsi yako. Namba 5 ambaye tutasoma mstari wa 18. Anasema kisha namba 18 ya. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu. Ng'ambo ya pili wanakaa watu wanaomsikiliza Mungu kwa maana ya maagizo yake, wanaompenda, wanaomtumikia, wanaotunza nafsi zao. Na sasa tunaona hawa, hii namba 5, tunaona mtu wa aina hii ambaye anayaweka maneno ya Kristo ndani yake. Huyu ndio anayekaa katika ng'ambo ya pili. Huwezi kuja kila siku kanisani unafundishwa hiki alafu ukitoka unaenda kufanya kile. Huwezi kila siku una Biblia unasoma inakukataza kufanya hiki alafu ukitoka unaenda kufanya kile. Haiwezekani kila siku unasoma neno linakukataza alafu na wewe unaenda kufanya hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema uyafanye nini? Uyasikilize, uyaweke moyoni. Na maana kwamba unapotoka ukaenda ukafanya lile, neno lake halijakaa moyoni mwako. Na watu hao ng'ambo ya pili hawapo. Hawapo kabisa. Hao bado wako huku Misri. Ndio wanaweza wakawa chochote saa yoyote. Anaweza akaamua akawa kitu chochote. Thamani yake ya Mungu kwake haipo. Kwa hiyo anaweza akaamua kile anachotaka yeye. Lakini ng'ambo ya pili wako watu hao ambao wanaweka maneno ya Mungu mioyoni mwao, alafu wanayafungia humo ili yawe dalili. Yasikilize haya maneno vizuri sana. Tasoma kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Maneno ya Mungu unapoyahifadhi ndani yako kwa kuyaweka kwenye moyo na kwenye roho, yataamuru mikono yako ifanye sawasawa na Mungu, yataamuru macho yako, mtazamo wa kutazama kwako utatazama tofauti, na yataamuru mwendo wako utakavyokwenda utakwenda tofauti. Kwa sababu lile neno, Biblia inasema kwamba neno lako likae kwa wingi ndani ya moyo wangu, na nimeliweka. Zaburi anasema nimeweka neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Pasipo neno la Mungu kukaa ndani ya moyo wako huwezi kuiepuka dhambi. Amen. Na anguko letu kila siku tunalo kwa sababu maneno yake hayajakaa mioyoni mwetu wala kwenye roho zetu. Lakini neno lake linapopata makao ndani yangu, lile neno ndio linakwenda sasa kufanya kazi kwenye macho, kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye system nzima ya mwili ya utendaji. Lile neno litaanza kuamrisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni namba 5, sheria ya kuishi ng'ambo ya pili, ili kuweza kuyapata ama kuyapokea yale ambayo Bwana ameyaachilia ama anaachilia kwangu, niishi katika ushindi. Ya sita, Ya sita tutasoma namba 19. Anasema, nayo wafunzeni vijana vyenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Unapokuwa kwenye ng'ambo ya pili, ni rahisi sana na wepesi wa kinywa kuyatamka yale ya ushindi wako katika sehemu hii. Lakini unapokuwa ng'ambo ya huku, kuna kigugumizi cha kutamka, kwa sababu sina cha kutamka, sina cha kusema. Hapa tunaambiwa tuwaambie vijana wetu, na mimi nawaambia. Kwa nini napata kibali cha kuwaambia? Kwa sababu nilivuka. Amen. Kwa hiyo kile nilichokiona ndio sasa nakiachilia kwenu. Na kwa nini inakuwa hivi? Unapoachilia ile uhalisia wa kweli, huwa unaenda kufanya kitu. Ndio maana anasema kwamba waambieni, wafundisheni, kwamba lile neno linapotoka linatoka na udhihirisho wa utendaji kutokana na kile ambacho kilitenda kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeeleweka hicho Kiswahili kweli? Nimeeleweka? Kwa hiyo tuvuke ng'ambo ya pili ili tuwe na ushuhuda. Hiyo ndio maana yake. Tuvuke ng'ambo ya pili tubebe ushuhuda. Tuvuke ng'ambo ya pili tuwe na neno la kusema kwa ajili ya Kristo Yesu. Amen. Kwamba kila itwapo leo usikose kitu cha kusema kwa ajili ya Kristo. Na hata ukisema usiseme kwa kubahatisha, bali useme kwa ushindi, kwa sababu umemuona Bwana. Wale utakaosema nao, anasema ni watoto wenu. Utakuwa na watoto wa kiroho. Ninyi ni watoto wangu. Kwa hiyo mimi sasa nasema na vijana wangu, nasema na watoto wangu. Yaani makundi yote mawili yamekaa hapa. Kwa hiyo nasema na naeleza nikijua kabisa kwamba udhihirisho wa kile ambacho nasema Bwana atakidhihirisha katika utendaji, kwa sababu nilimuona akitenda. Amen. Ila kwa yule asiyetaka basi anaweza akakaa. Lakini mstari wa 19 tunaona kila ninapotembea njiani, kila ninapolala, yani wewe hata kitandani mwako utakuwa unatafakari yale matendo makuu. Utakuwa unatafakari, yani haitaondoka ndani ya moyo wako. Ndio maana kunakuwa na uwepesi wa kutamka, kwa sababu vitajaa kwa wingi ndani yako. Kila siku unakuwa na kitu cha kusema kwa ajili ya kile unachoona Bwana amefanya. Yaani kila siku unaona kwamba kuna kitu kipi ambacho amefanya. Kwa hiyo kila siku kunakuwa na tafakari mpya ndani yako kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo hautakosa neno kila siku kwa ajili ya Bwana. Amen. Hautalikosa. Aha. Mahali popote ukikaa utawapa watu kumjua Mungu wako kwa sababu ya yale ambayo unaomuona na kumdhihirisha katika maisha yako. Amen. Hilo ni la ngapi? La sita. Ya saba, mstari wa 20 anasema, kwa maana hiyo usinyamaze. Watu walio ng'ambo ya pili hawanyamazaji. Unasema, na mimi nataka nione kanisa likianza kusema sasa kwamba mwaka huu uwe ni mwaka wa kutangaza yale matendo makuu ambayo Bwana anayafanya katika maisha yetu. Amen. Maana udhihirisho wake anakwenda kuudhihirisha. Haleluya. Mstari wa 20 na 20 anasema tena, yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Sheria hiyo ya saba, kwamba mtu yeyote anayekuja nyumbani kwako lazima akute ushuhuda. Lazima ushuhuda huo umejiandika hapo. Mimi sijui kama naeleweka nasema nini. Kuna watu wamezoea, wameokoka lakini wamezoea. Mtu akija nyumbani kwake, mazungumzo yao yote ni yale ya kushindwa ambayo hayaleti utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo mtakaa, mtaongea, mtamaliza saa nzima, mnaelezea habari gani ambazo mlizoshindwa. Hapana, kuanzia leo ushuhuda uandikwe juu ya miimo ama kwenye miimo ya milango yako. Mtu akiingia katika nyumba yako aulize yale matendo makuu ya Mungu, imekuwaje, mbona nakuona uko tofauti, ili wewe upate kitu cha kuweza kusema naye. Haleluya. Ya nane, sheria ya nane mstari wa 21 anasema, ili siku zenu zifanywe nyingi na za vijana vyenu juu ya nchi Bwana aliyowaapia baba zenu kuwa atawapa, kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi.
Kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi. Kwa maana yake ni nini? Sheria ya Mungu nitakayokaa nikaikuta katika ng'ambo ya pili, nikaishi katika utii, mkono wa Bwana hautakatika katika kuachilia, kwamba ile asali ambayo tumeisoma kwamba inamiminika na inatiririka na ile maziwa inamiminika na kutiririka haitakoma, kwamba hakutakuwa na kipindi cha ng'ombe ana mimba, kwa hiyo sasa hivi karibu ajifungue, kwa hiyo hatuwezi kukamua. Hicho kipindi hakitakuwepo. Mbingu haina kipindi cha kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nikisema cha kuzaa kwa maana kwamba anapewa muda kwanza atulie, Mungu anasubiri, anajikusanya kwanza, akishajikusanya ndo aanze kuachilia. Hapana. Mbingu imejaa utele. Na kwa utele huo ndio tunataka mmiminiko huo umiminike kwetu. Kwamba kusiwepo na Januari, kusiwepo na Februari, na kusiwepo na June wala Novemba wala Disemba. Ombi hili jema tutaliomba tukitaja miezi. Tuko Januari, ni kwamba ile asali na maziwa imiminike Januari, imiminike Februari, imiminike March mpaka tunafika Disemba, kusiwepo na mkono kuzuia. Amen. Kwamba kitokacho kwa Bwana huwa kinadumu, hakikatiki wala hakizuiliki. Haleluya. Hii ya tisa ndio ya mwisho, yani na hicho ambacho utakachokipata, utakachokipokea, iwe ni furaha, iwe ni nini, ni kufunguliwa, iwe ni baraka, ni pesa, ni nini, ni kitu ambacho unaweza ukakirithisha. Ni kitu utarithisha na uzao wako. Sio kama unanielewa? Utarithisha na uzao. Yaani kutakuwa na generation ambayo itakupokea kwamba Mungu anapofanya kitu, anafanya kitu cha kudumu. Kwamba anakutengenezea mazingira ambayo hata siku utaondoka wewe duniani, kama ilikuwa ni utumishi, hata siku nikiondoka duniani, kile nilichoacha kitaendelea. Hata kama ni baraka kwa ajili ya fedha sijui nini, nikiondoka duniani, watakaobaki watabaki wakila kutoka kwenye mfereji huo. Amen. Maana nchi hiyo ambayo Bwana ameapia Israeli kuwapatia ni ya kwa ajili yao na uzao wao. Ni nchi ambayo inamiminika asali na maziwa. Kwa hiyo sasa yeyote aliyoko ndani kupitia mkondo huo atakula maziwa yale, kwa sababu tamko la Bwana ni kwa uzao pia. Amen. Kwa hiyo kile kinachotoka kwa Bwana hakikomi na hakitakoma, kitakuwa ni endelevu. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapo. Amen. Kwa hiyo ya tisa ni kwamba tutasoma mstari wa 22. Anasema kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo haya yote ni waagizayo kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake zote na kushikamana naye, ndipo Bwana atakapowafukuza. Mstari wa 23. Bwana atawafukuza. Yaani hayo ndiyo atakayoyatenda kwa udhihirisho wa macho ya damu na nyama utaona. Huu mstari wa 23 ambao ninaosoma sasa. Utaona kwa macho ya damu na nyama. Mimi nimeyaona hayo kwa macho ya damu na nyama. Anasema ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa hayo yote mbele yako, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita nyinyi. Amen. Kuwapita nani? Nyinyi. Hayo ni mambo ambayo Bwana atayafanya baada ya kumaliza zile amri zake, nini, sheria zake tisa. Sheria ya tisa, kushika amri zake, amerudi kwenye sheria ya mwanzo. Hayo ndio anataka uyafanye. Na ukiweza kuyafanya hayo, atawafukuza mataifa mbele yako. Yaani kwamba wewe popote utakapokuwepo utakuwa unapishwa upite. Adui yoyote atakayesimama, hizo zingine ngoja nizisome alafu nielezee ili nimalize. Maana ndio tunamaliza. Anasema atatoa, sorry, 23 anasema Bwana atawafukuza mataifa hayo yote mbele zenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita nyinyi. Kwamba Mungu atakupa wewe kumiliki sehemu ama mahali ambapo hukutazamia, hukujua. Kuna watu ambao wao unawaona ni wa maana sana, lakini Mungu utaona atakavyokuwa anageuza kile kibao kutokana na kile atakachokuwa ameweka ndani yako mahali ulipo. Watu watakuwa wanatamani kwa sababu umeingia katika uweza mwingine.
Na huo uweza mwingine utawafanya wale walikuwa ukifikiri wewe na kuwaona kwamba ni wakubwa, kwa sababu mlikuwa nyote ng'ambo hii, ndipo utakapouona udogo wao wakiwa katika ng'ambo hii na ukiwa ng'ambo hii, na ndipo utakapoona uhitaji wao wanavyohitaji, na ndipo utakapoona watakapokuwa wanakutamani, ndivyo utakavyoona kwamba Mungu atakapokupa wewe kutawala na kumiliki juu ya mataifa bila wewe mwenyewe kujua. Utaona unapishwa, utaona mahali popote unapokwenda, ukikaa mahali watu wanaona kwamba wewe ndio unaweza kusema. Utakaa mahali wewe ndio unaweza kufanya hiki. Mahali popote. Mimi nafika mahali mpaka hata nikienda mahali naenda mwisho mwisho, kwa sababu najua nikifika tu mbele, ni kama vile wanasema amekuja, unashangaa tu kinoti kinakuja, basi wewe ndio utafanya hivi. Yaani utaspotiwa hata ukajificha vipi. Kwa sababu gani? Uko ng'ambo ya pili. Kwa hiyo kile ulicho nacho watu wote ulioona wewe kwamba wao ni wa maana wanakihitaji. Sasa inaifika mahali leo kwamba mtu aweze kutambua kwamba tunapoingia tunaingia katika nchi kama tulivyoambiwa kwamba sio mfano wa Misri, kwamba tunaingia katika nchi ama tunaingia mahali ambapo kuna watu ambao wewe leo hii unawaona kwamba ni wa maana, lakini utakapoingia ng'ambo ya pili utawaona. Kwa hiyo Mungu atafungua macho yako utawaona na utaanza kuona, mimi nilikuwa naona huyu ni wa maana, kumbe mbona sasa sioni umaana wake? Ni kwa sababu ulikuwa naye upande huo ndio ulimuona wa maana, kwa sababu alikuwa tishio katika Misri. Lakini wakati huo umeingia katika ng'ambo ya pili, wewe umekuwa katika ufalme mwingine. Kwa hiyo unaona kwamba huyu kumbe ni wa kawaida tu. Ukisoma mstari ule wa 14, tunarudi nyuma, yale ambayo atakayoyafanya, anasema ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako, kwamba itakapofika wakati wa wewe kupokea hiki utakipokea. Amen. Anasema mstari wa 15 kwamba nami nitakupa nyasi katika mavue yako kulisha wanyama wako wa mifugo, nawe utakula na kushiba, njaa haitashikika kwako. Mimi siku zote nawashuhudia jamani, mimi naweza nikawa sina hata shilingi. Yaani mimi hata sina, naomba nisiseme. Mimi nataka sasa tuombe ili wewe ukutane na hayo wewe. Ye inaitosha mimi kushuhudia kila siku. Lakini nafika mahali mpaka simuelewi tena Mungu. Naweza nikafika mahali, kwa mfano, nini ile nilikuwa natakiwa kwenda mjini, naona kabisa natakiwa kwenda na nahitaji petroli, sina hela. Nina hela 20,000 ndio. Tena ikawa ni 19,000 wala sio 20. Lakini si zangu. Sasa nifanye niweke petroli niende? Alafu nitafute nizilipe kwa sababu ni muhimu, natakiwa niende. Kasema okay, ngoja niende. Na mtu nilikuwa naenda naye. Tumeondoka tumeenda. Nikaingia kituo cha mafuta, nikaenda kuweka mafuta. Sina hili wala lile. Nikamwambia yule mtu aniwekee. Nilimwambia yule mtu wa nini kumwekee, huyo ndio kwa naye akasema acha mimi nitalipa. Sio kama unaelewa hicho kitu nasema. Akatoa pesa mfukoni yeye akalipa petroli. Hela ambayo nilikuwa nafikiria naweka petroli nije nikailipe, ikabaki kurudisha kwa wenyewe. Sikuwa na hela, sikupewa hela ya ziada, lakini nilipewa hela kulingana na uhitaji wangu wa wakati ule. Amen. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho anasema atatoa nyasi kwa ajili ya mifugo yetu, atanyeshia mvua tupate chakula, kwamba wakati unapotakiwa kula utakula, hautalala njaa. Mimi nimemwona Mungu, mimi silali njaa. Juzi tu nikaa nasema jamani, kuna mtumishi alikuwa anasafirija, akija ananiletea mchele, akienda mara akirudi ananiletea nyanya, akienda akirudi ananiletea hii mchele. Kumbe mimi kwenye pesa mimi tule niligawa nini nini, kaenda. Nataka kupika nakuta kumbe sina mchele. Alafu sasa sina hela. Nikafanya fanya tu bajeti yangu, nikasema acha ninunue tu kilo moja tu itanitosha, itanisukuma mpaka Mungu akafungue mlango. Nikanunua kilo yangu moja nikaweka hapo. Hata kuichambua sijauchambua, huko kwenye mfuko wake vile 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 vifuko vyao vya mpira nikaweka hapo kama nimenunua jana. Leo naletewa kilo 30 za mchele. Sio kama mnaelewa nasema kitu gani. Hapo ndipo nataka sasa tufike. Mimi nataka kuvuka hapo, lakini nataka wewe uingie hapo sasa. Na ikiwezekana uvuke zaidi. Kwamba hautalala njaa. Hautalala njaa. Hautalala njaa. Na hapo ndipo utakapoondoa tumaini lako kwa mwanadamu. Mimi wakati mwingine watu wanafikiri kwamba mimi ni mjeuri. Mimi sio mjeuri. Mimi nataka watu wafike mahali nilikofika mimi. Mimi nataka kila mmoja amtazame Mungu. Hata kama ni muujiza wako Mungu ametaka utoke kwangu, acha utoke ukiwa umetoka kwake. Lakini mtu wewe usinitazame mimi. Mimi ukinitazama na mimi unakuwa adui yangu. Kabisa tunatengana. Lakini ukimtazama Mungu, tutakuwa marafiki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nataka tutaingia katika maombi. Anasema atawafukuza hao mataifa. Tunataka Mungu aweze kuyatenda haya ambayo aliyoyasema. Ni mambo ambayo anayafanya yeye.
Yako nje ya uweza wetu, nje ya nguvu zetu, kwa sababu tunatamani tuvuke. Na sasa maombi haya tunayokwenda kuomba ndio maombi ambayo yatakayoweza kutuvusha. Na mimi natamani kila mmoja atasimama mwenyewe. Nimeweza kusema haraka haraka kwa sababu nilikuwa nataka niamalize. Ningeenda polepole tungetoka saa 1 hapa labda ningemaliza. Lakini nafikiri kwa haya machache ambayo niliyosema, naamini umepata kitu ambacho unajua unachoweza kwenda nacho mbele za Mungu. Kama ni kitu cha kutengeneza, basi unajua nini unatakiwa kutengeneza. Kama ni kitu cha kuongeza bidii, unajua ni wapi unatakiwa kuongeza bidii. Kama ni kitu ambacho hujawahi kufanya kabisa, ndio unaanza, unajua ni jinsi gani unavyokwenda kumwahidi Mungu katika kuyafanya. Lakini all in all, lazima tuelewe kwamba twavuka sasa. Maombi haya tunaoomba tukimaliza ni kwamba sasa tumeshavuka. Kesho tunakuja sasa kuingia katika sura nyingine tukiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba nimkaribishe. Mimi nimemaliza.